Mwanzo jamaa anakuambia kwamba Steve njoo upige show, baada ya show unaenda unakula matumbo. Ulikuwa unazungumzia nini, Steve?
Asante sana. Unajua Kenya nifanye nitoe ngoma.
Ah.
Unajua kila mara mimi nafuatiliwa.
Mm.
Nikienda kununua kitu kwa duka, nimepigwa picha iko kwa mtandao.
Mm. Yeah.
Steve akifanya nini iko kwa mtandao.
Mm.
Sasa kuna ndio maana naambia kuna tofauti ya Stivo Simple Boy na Steven Otieno.
Mm. Yeah.
Sasa nikiwa kwenye jukwaa,
Ukiwa studio bro, wewe ni Stivo Simple Boy.
yeah, na
Ukiwa kwenye jukwaa unapiga show ni Stivo Simple Boy.
lakini nikiwa kwa nyumba Steven Otieno.
Wewe ni Steven Otieno. Yeah.
Naam.
Ni kitu ambacho watu hawaelewi.
Hawaelewi.
Ukitoka saizi umeenda bwana pale mtaa kutembea na Masela kina Mkosti pale, wewe ni Steve au wewe ni Steven Otieno.
Naam. Yeah.
Lakini ikifika ni time fulani kwamba tunapiga michongo basi kimziki, hapo ndio ule Steve Star anajitokezea.
Naam.
Kuna mahali pia pale umesema kwamba kuna majamaa walikuwa wanasema kwamba jamaa bwana futa meneja, mimi niwe meneja. Baada ya pale kumbe ndo wao sasa ambao wanakuja kukuponda tena baadaye.
Jambo la kwanza, ningependa hiyo ngoma nilitoa nikiwa na manager wangu hapo awali, si huyu mwingine hapo awali.
Mm. Yeah.
So kule hiyo kesi, kuna kesi fulani unakumbuka wakati nilienda Mombasa kuperform Januari, sijui ni miaka gani, nikiwa na Ruga.
Mhm. Yeah. Yeah.
So mimi nilikataa kuingia kwenye jukwaa juu sikulipwa.
Mm. Au kulipwa.
Naam.
Yaani ilikuwa ni kwamba kulienda kinyume na venye mlikuwa mmekubaliana. Tulikuwa tumekubaliana kwamba kabla nipige show nafaa unilipe.
Naam. Naam.
Sasa time ya show imefika, Steve hajalipwa, anafaa kuingia kwenye show.
Yeah.
Sababu ilikuwa gani? Uliambiwa maybe mbona hujalipwa ndio kitu kama kile ika happen.
Sababu sana unajua kulikuwa na mambo mengi.
Mm.
Mwenye alikuwa ameorganize show alisema alilipa tiketi ya ndege mimi kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Mm. Yeah. Mhm.
Unaona? Na vile mimi ni mtu wa watu tena ni mtaarabu, nikaenda Mombasa na private car mpaka Mombasa.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Sasa kufika pale Mombasa mambo ikakuwa mingi.
Ndio.
Yeah.
Ufika Mombasa jamaa alidai kwamba kwa sababu amelipa tiketi basi unaenda piga show. Ah.
Fununu ikakuwa Steve Zimbabwe amefika Mombasa na basi.
Mm.
Na iko kweli.
Haikuwa ukweli.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Sasa hiyo imekuwa kwanza kuhusu huu mziki kwanza, kitu ambacho imefanya nikizungumzie.
Yeah.
Na kitu kingine pia ambacho ningependa sana tupige story ni kwamba Steve umepitia mambo mengi sana, na mimi kama rafiki yako tumekuwa tukizungumza kwa vitu vingi sana.
Naam.
Before turudi huko, kuna vitu ambavyo vimekuwa kwanza vikitrend sana hata juzi sana pale nyuma nyuma kwanza, na kuna time fulani tulianza nikuuliza kwamba bwana, tangu umeoa mke wa saba mtu wangu unanipotelea sana, alafu unaniweka benchi bro.
Naam. Unajua watu wasema oh, Steve Zimbabwe ameoa mke wa saba.
Eh.
Lakini si kweli. Hizo ni propaganda.
Steve anakuona sana. Steve unanidanganya bro.
Sikudanganyi.
Eh.
Hizi ni propaganda. Unajua
Hivi wewe kama msanii unatongozanga ama unatongozwa?
naam. Tunafanya zote. Naweza tongoza ama kichuna nitongoze.
Mara ya mwisho umetongozwa ilikuwa lini, Steve?
Wiki iliyopita.
Eh. Ulikubali?
Sonia paka ni ndio mabinti ni wengi wenye wanataka.
Eh.
Lakini wengi wanataka tu maarufu.
Mm.
Hawataki mapenzi ya dhati.
Mm.
So paka nichunguze huyu akiingia kwa ndoa, tukae pamoja de, atanitunza, mimi nimtunze, tuendelee kimaisha.
Yeah. Mm. Yeah.
Naam.
Kando ya wale wote ambao umekuwa ukiulizwa na wale wote ambao wamekuwa wakikutafuta ambao mpaka saizi hujafanya maamuzi, kuna mmoja ambaye unahisi kwamba upo tayari pengine kuingia naye?
Sasa hiyo msubiri.
Mm. Tusubiri. Mahusiano kwa Betty yaliendaje?
Okay, mambo na Betty naweza sema ukweli, Betty ni rafiki yangu, ila tu tulikuwa tunafanya contact mimi na yeye.
Mm. Aliniambia jana anakupenda Steve.
Unajua Betty ni mke wa mtu.
Mm. Lakini aliniambia anakupenda Steve.
Okay, tunapendana kama marafiki.
Eh.
Si mambo na uhusiano.
Eh.
Yeah.
The last time pia nimecheki kwenye mtandao imekuwa story kwamba kuna mtu anadai akulipe shilingi 50,000 kama anahitaji msamaha.
Of course.
Na kuna mtu ambaye bado umemzungumzia kwamba unahitaji shilingi milioni 2 kama unahitaji kumpachika ujauzito.
Jambo la kwanza, huyu mtu anajulikana, ila tu jina tutakae kwa red carpet. Kwamba ndio mtu ndio
Mseme tu ni Pritty Vishy.
Simi sitaki kutaja jina.
Mbona tusimtaje wakati ni Pritty Vishy?
Sija je.
Hata mimi sijamtaja ni Pretty, lakini sijamtaja eh.
So unajua ameongea mambo mengi kunihusu na mengi ni uongo. So na alikuwa amepigia mkosti, alikuwa anataka kuja kwa timu yangu. Mimi nikasema juu sasa umeongea mbaya kunihusu na mimi sijakujibu, na kama nataka
Umeniharibia jina langu, kwa hivyo unafaa usafishe jina langu. Na ukadai akulipe hivyo naam.
juu kwa nini mimi niko na uwezo ya kumpeleka gerezani? Sababu gani? Ametumia jina langu vibaya.
Yeah.
Jambo la pili, ana kikomo. Unaona?
Anaendelea sana, uko kimya anaongea, upo kimya anaongea.
Anaendelea. Naam. Sasa nikasema kama nataka kuomba msamaha alete 50,000.
Lakini mbona uhisi kwamba pengine kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa unampatia vizuri, ameshindwa kumove on bro, anakuhitaji bado.
Unajua, kusema kweli mimi roho yangu imetoka kwake.
Lakini yeye bado.
Ye bado anaendelea. Lakini yeye si ati anataka mapenzi pia yeye. Yeye anataka afanye kiki na mimi. Na mimi sikubali hiyo.
Safi. Yote tisa. Umekuwa kwenye mahusiano mengi tu. Kabla tuanze ile story na mziki basi, kwa sababu story za kwetu zipo mzee, story za kwako lazima pia tuzijue.
Naam.
Umejifunza nini Steve? Kwa sababu mara nyingi pia tu kama unavyozungumzia kwamba Pretty mlikuwa naye akaondokea, bado anaongea, umekuwa na watu fulani fulani tu ambao pengine tusiwataje, zingine zimekuwa kiki pengine, zingine pengine zimekuwa ukweli kwenye mahusiano, kwa sababu wewe kama msanii unapendwa bwana, na usidanganywe na mtu, unapendwa. Yaani msikilizaji usidanganywe na mtu.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Huyu jamani ya kukudenja huyu. Unapendwa wewe na watoto wa kike sana Steve.
Hiyo nakubali, hiyo siwezi kataa. Ndio maana
Umejifunza nini so far katika mahusiano yako yote ambayo umekuwa ndani, maisha ya mahusiano umejifunza nini?
Mimi nimejifunza tangu ukitaka kuchumbia dem, mjue mzuri, ujue familia yao inakaaje. Pia ajue kuni kunakaaje. Na pia kama ni mkweli basi atakupenda, na kama si mkweli basi atakuondokea. Lakini pia kuna wengine pia wanakuja wakiwa wamenyenyekea, lakini kenye kokora yao ni mbaya sana.
Kuna yote ambayo unajutia pengine kwa kupatana naye?
Najutia sana.
Yupi?
Wa kwanza, sitaki kutaja jina.
Unajutia sana kwa kupatana naye?
Naam.
Fresh sana. Haziwezi kuisha kama utaamua kuzungumzia zote.
Naam.
Na mimi nitaanza na kitu kimoja ambacho kilikuwepo. Steve, kuna kipindi fulani ambacho umekuwa na management fulani ambayo ukachana nayo.
Naam.
Kabla hujamkuta Mcost ambaye tunaye pia studioni ambaye nitakuwa namgotea pale baadaye.
Naam, naam.
Kwenye ile management kuna kitu kimoja ambacho kili happen na ukapotea sana baada ya hiyo incident kutokea.
Naam.
Ukapotea kabisa na ukaenda, baada ya muda fulani hivi ndio umejitokeza tena.
Naam.
Sijui itakuwaje, kama uta feel comfortable kuizungumzia utazungumzia.
Niko tayari.
Lakini ukifeel pia kwamba utaizungumzia sana pia nitakuruhusu usizungumzie sana.
Unajua Manyuto, kila kitu tunaweka wazi ili
Yeah. Kitu cha kwanza, na manake baada ya kuhappen hivi kama dakika 3 tu hivi nikapiga simu na kuna watu fulani niliwapigia simu nikamwambia bwana, is it true kwamba kitu chenye kimehappen ni kweli? Nikaambiwa kwamba hapana bwana, sio kweli, ni mziki tunafanya hivi na hivi na hivi. Ulikuwa kwenye stage sehemu fulani ukafaint.
Nasema 10 over 10.
Yeah.
Weka kitu wazi.
Na baada ya kufaint pale jukwaa, stories zikakuwepo kwamba jamaa anasukuma mziki, kwamba ni kiki tu jamaa aliipiga.
Naam.
Kwa sababu baada ya kuhappen mimi nilipiga simu the same same day, same time tu. Nikamwambia kwamba upo fresh lakini ni kiki tu alikuwa unapiga.
Jambo la kwanza naweza sema wakati lilianguka kwa 10 over 10, kila mtu akafikiri ni kiki.
Yeah.
Unaona? Na si kiki. Ilikuwa ni ukweli. So after me kuzirai kwa 10 over 10, nikachukuliwa nikapelekwa kwa chumba fulani. Wakanipatia huduma wa kwanza.
Yeah.
So wakasema nirudi kwa jukwaa, lakini mimi nilikataa, nikasema wacha nikapumzike.
Yeah.
After hapo wakanipigia simu nikiwa barabarani nikienda kwa nyumba. Wakanipigia simu wakasema Kwa Twitter mambo imewaka moto.
Mm.
So watu wa Citizen walikuwa sema wanipigie simu ili Wakenya wajue kama niko sawa.
Mm.
Nikapiga simu nikasema mimi niko sawa,
Mm.
niko njiani naenda zangu nyumbani.
Yeah.
Hapo ilikuwa mwisho.
Mm.
After hapo, after sisi kufika kwa nyumba siku ya pili, ndugu yangu anaitwa Freddy
Mm. Yeah. Kabla ndugu yako hajakuja, baada ya hiyo story kutokea siku moja baadaye, kesho yake ulipost kitu kwenye mtandao wako ukasema kwamba meneja wangu, mbona umeniamua kuniacha?
naam. Naam.
Kwa sababu umeniacha na naumia sana, na mpaka simu ambayo nipo saizi umeniacha na njaa, mpaka stage bwana, ona nimepatwa na stress mpaka nikaanguka kwenye jukwaa.
Kusema kweli, haya, kwa kuandika hizo vitu mimi sikuwa nimeandika.
Mm. Lakini ilikuwa kwa mtandao wako.
Ni Chingi alikuwa ameandika, si mimi.
Mm. So si wewe uliandika.
Si mimi nilikuwa nimeandika.
Is it true kwamba huko umekula kitu Steve wakati unapiga hiyo show?
Kusema kweli hiyo siku nilikuwa nimekula.
Mm.
Sasa kwenda tena Wakenya. Unajua kwa jukwaa kuna kitu inaweza fanyika.
Mm.
Unaona? So mimi nilikaa kizunguzungu alafu nikazirai.
Mm.
Naam.
Baada ya ndugu yako bado hajakuja, umekuwa kwenye management mingi sana toka mwanzo, na kila management huwa ukiondoka wanadai kwamba YouTube ni yangu, nilikuwa nimeweka account fulani, nilikuwa nimenunua.
Naam. Naam.
Kati yao wote ambao umekuwa na wao kabla mcost, yupi ambaye unajutia sana kupatana naye?
Mimi kujutia.
Mm. Kwa imenejiwa na manager fulani ambao unasema bwana kwamba you didn't deserve that, au kudeserve kuwa mikononi mwa yule jamaa
Sema my former manager.
wajuzi kabisa?
Yeah, wajuzi.
Kwa nini?
Sababu hakutaka kuweka kile vitu wazi.
Mm.
Unaona? Wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Mm.
Wakati mimi nilikutana na Chingi,
Yeah.
tulijuana kupitia WhatsApp.
Mm.
Sasa mimi nikaona huyu jamaa ni mtu mzuri kwa maonekano yake na vile anaongea, tukasema wacha tufanye kazi pamoja.
Mm. Mm. Mhm.
So mimi tulikuwa tunafanya kazi pamoja, saa zingine ananitumia ka kitu, kama niko chini ananitumia ka kitu ya kula hii kula hii.
Mm. Mm.
So kuna wakati fulani nikasema familia wanakuja kwangu na sina bajeti ya kuwapikia.
Yeah. Mm.
So tulichanga pesa mpaka hiyo shughuli ikakamilika.
Yeah.
So kwa hiyo harakati kuna studio mingi ilikuwa naitaka, watu wengi walikuwa wanataka kunimanage.
Mhm. Mm.
Unaona? Si tukasema Chingi akuje,
Mm.
tuongee pamoja, tushirikiane kama familia.
Mkapatana kama familia, mkakaa pamoja, mkakubaliana kwamba atakuwa meneja wako,
Tukakaa pamoja. Si kusema anakuwa kama ndugu yangu.
akusimamie tu kwa kazi fulani fulani, akusaidie.
Si ati kwamba tumesaini mkataba.
Baadaye ikawa kwamba ni meneja wako sasa.
Naam.
Kabla wakati sasa amekuwa meneja wako, Steve ulikuwa na nafasi ya kuboresha maisha yako sana na watu wengi.
Naam. Naam.
Ulipatana na Mheshimiwa Peter Salasya, ulipatana na Mheshimiwa Ezekiel Mutua, ukapatana na nani pia, Mheshimiwa Babu Owino.
Naam. Naam. Naam.
Hawa ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kukubadilishia maisha yako hiyo time.
Sasa kwa hii story, Chingi alikuwa anasema ati yeye ametafuta hawa waheshimiwa.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande mwingine kuna story tofauti.
Mm.
Unaona, kuna mtu mwingine anasema ati yeye ndiye aliwasiliana yeye na Chingi alete waheshimiwa kwangu.
Mm. Mm-hmm.
Unaona, sasa hapo kuna difference kubwa.
Baada ya kupatana na waheshimiwa, Ezekiel Mutua alipromise kukusupport.
Naam.
Peter Salasya akapromise kukusupport. Na Babu Owino pia alisupport maybe, ambayo sijui pengine, lakini naamini kwamba alikusupport wakati mnafanya naye ngoma.
Naam, naam.
Tuanze na Babu Owino, msaada wake ulikuwa upi kwako?
Babu Owino alikuwa amesema kama nikihitaji kitu chochote nimwambie.
Mm. Mm.
Sana sana upande wa muziki.
Lakini hiyo time ulikuwa unahitaji vitu vingi, ulimtafuta Steve?
Sasa Chingi alikuwa na namba zake.
Haukuwahi zungumza nao?
Okay, mimi alikuwa amenipatia namba, lakini unajua pia waheshimiwa pia huwezi kuongea nao sana mpaka ukuwe na mtu ambaye ako karibu na wewe.
Mm. Yeah.
Naam.
Sasa kitu ambacho unaweza kizungumzia so far, umekutana na wale watu saizi, the kitu ambacho unaweza kizungumzia sema kwamba bwana hiki nimekipata baada ya wale jamaa, ni kitu kipi Steve?
Hawa mwenye niko nao wapya,
Wale waheshimiwa ambao umepatana nao ambao walikuwa na ule uwezo wa kukubadilishia kitu, kitu ambacho unaweza kizungumzia ukasema kwamba hiki nimepata, nilipata kutokana na mtu fulani. Kuna kitu fulani ambacho unaweza jivunia, pengine kusema kwamba ninacho sahihi. Tukija saizi hata tutakiona tuseme kwamba bwana hiki ni baada ya jamaa kupatana na Babu Owino alimsaidia kupata kitu fulani, Ezekiel Mutua alimsaidia, Peter Salasya alimsaidia kupata kitu fulani. Kipo chochote ambacho saizi unaweza kiona kwamba umepewa ama umepata kutoka kwao?
Okay, kwa Peter Salasya, Peter Salasya alinilipia nyumba kwa miezi 3, akanunulia kitanda, godoro,
TV.
TV na wifi. Na
Noma sana bro. Manager sote ambao umekuwa nao, kumekuwa na story moja baada ya kuachana nao unasikia kwamba nilinunua. Na hii ndio maana nimekuita pia na nataka tuzungumze na Chingi Boy na nani pia yuko hapa Mcost ambaye ni manager wako wa sasa hivi.
Mkosti.
Watu wengi sana ambao wamekuwa wakikumanage, wa mwisho kabisa alidai kwamba alinunua account shilingi 150,000.
Naam.
Ile time ambayo ananunua account shilingi 150 alikuhusisha popote?
Hakunihusisha.
Haukuambiwa kwamba tunanunua account?
Sikuambiwa.
Haukuambiwa kwamba nimelipia hata pesa fulani?
Hapana. Okay, jambo la kwanza nasema wakati nilikuwa na Chingi, my former manager MIB akapanga siku tukaenda paka kwake. So akasema ya kwamba atatupatia account kwa miaka mmoja, tutoe 100,000.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Tukakubaliana, tukaenda kwa nyumba. Dakika kidogo nimesikia amepea Chingi account. Na Chingi pia anadai ya kwamba alipatia MIB 80,000.
Yeah.
So nikamuuliza mbona hukuniambia kwamba umepatiana 80,000?
Ulimuuliza, aha.
Nilimuuliza. Lakini hakunipatia majibu.
Na hata MIB pia haukuwa umepewa chochote, haukuelezwa kwamba tunatia mkataba kwa kitu fulani. Nani ambao walikuwa wakikusimamia mpaka kwa Chingi na kile kitu upande wa mikataba na nini?
Mkataba, mimi sijui vile waliongea na MIB. Unaona?
Safi.
Naam.
Yote 9 10 ni kwamba umepitia kiza kirefu bro, na mimi nakukubali, that's why tunapiga story. Nakubali sana, umepitia mambo mengi sana bro kwenye mziki.
Naam.
Na mimi naamini kwamba una kipaji na unapendwa sana na watu wengi bro. Umeanza akaunti yako mpya.
Naam.
Lakini naamini kwamba akaunti yako mimi nahitaji kwamba naamini kwamba tutaipata akaunti yako ya YouTube kama Mungu atajalia.
Amina.
Kwa Mcost saizi ambako upo sasa unahisi kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ulikosea.
Nilikosea.
Kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo unafeel au unavifanya ama huko unavijua hiyo time.
Naam.
Sio?
Naam.
Saizi ni kitu kipi ambacho unataka kujisahihisha saizi? Like unataka kurekebisha yale makosa. Ni kitu kipi ambacho unataka kukifanya na way that tuepuke hizi story ambazo tumekuwa nazo bro, kwamba umetoka kisehemu fulani, meneja amekupigia, amekatalia kitu fulani, amekatalia kitu fulani. Binafsi kwenye management mpya ambayo uko nayo sasa hivi.
Kwa jambo la kwanza kwa sasa hivi mimi ndio manager. Na vile nimesikia niko pia niko na team, niko na Ekasi.
Vuta mic kiasi bro.
Niko na Ekasi, Mkosti, JJ, na familia.
Yeah.
Kuna moja pia anakuniti kama kuniangalia anaitwa Freddy. So kama kuna kitu kuna kama tuseme kama kuna show imetokea fulani, tunaweka kitu wazi tusema hii ni hela imetoka ni hii na hii na hii na hii.
Yeah.
Kama kuna deals imetoka tunaweka wazi hii ni deal na hii na hii na hii.
Unajua mimi kitu kimoja ambacho by the way pengine kuna kitu ambacho hawajui ni kwamba Mcost Beat ama Mcost yule Mcost ambaye ni producer ambaye anapiga naye story pia. Yule jamaa ni mtu ambaye alitoa gomako moja kali sana kipindi fulani Made in Kibra ile time nadhani bado ilikuwa Made in Kibra.
Yeah. Naam.
Glory glory glory.
Naam.
Na nini kilitokea ukatokana na yeye mpaka saa hizi tena amerudiana?
Mimi kulikuwa na mambo mingi, hata mimi nikaamua nimchukie Mkosti kabisa.
Ulimchukia Mcost?
Nilimchukia Mkosti, hata akipiga simu sipokei.
Mcost kuja kwenye mic dakika moja bro. Huyu jamaa anadai kuna kitu kilitokea akakuchukia sana baada ya wewe kumtolea Glory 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 ambayo ilikuwa hit moja kali sana.
Ndio.
What happened bro?
Okay, mi sijui kwa nini alikuwa ananichukia, lakini I think ni managerial tu. Maybe ni managers wake wenye niliwacha naye ndo Badilisha mentality aone ni kama mimi ni adui.
Mi nina swali Mcoast, kuna kitu sijui. Baada ya kuachana na Stivo Simple Boy, ulimreplace na Pritty Vishy?
Ah, hata si Pritty Vishy alikuwa bado shule, ilikuwa ni Mito. Mito. Alafu nimekumbuka kweli.
Mito na pia akaondokea.
Unaona tukiwa pale Made in Kibera baada ya kutoa Glory, Glory ili hit sana, ili hit globally, ilikuwa ina trend in almost 16 countries.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo trending, pia hiyo ngoma ilikuwa inachezwa kwenye ndege.
Mm. Mm.
Hizi ndege za Ulaya kwa category ya African music.
Mm. Mm.
Sasa kuna one of our, I think ni PS ama CAS, aliona hiyo, akatucontact akasema ako na opportunity angependa kushare na sisi.
Mm. Mm. Mhm.
So hiyo opportunity ilikuwa ya kutrainiwa mambo na music business.
Vuta mic. Mm.
So mi nikachukua hiyo opportunity sababu ilikuwa ni ya kufunzwa, lakini haikuwa na any payment, tulikuwa tunafunzwa.
Mm. Mm. Mm.
So baada ya kwenda hiyo training ya music business, kurudi sasa, unajua mentality yangu ikawa imechange sababu sasa niko na some knowledge.
Mm.
So ikakuwa ni kama nina compete na my bosses. Unaona?
Mm.
So obvious vile mi niliona nitoke juu wakati baada ya kutoa Glory ilikuwa imebaki kama miezi 3 contract yangu ikamilike ama ni renew.
Yeah. Mhm. Yeah.
Sasa mi nikaona nitoke sababu ni kama nilikuwa na idea mingi na manager wanaona ni kama na compete.
Mhm. Noma sana.
So I think hiyo ndo ilifanya wabadilishe mentality yake, waone ni kama mimi ni adui, ila mimi nilikuwa tu biashara, unaona.
Ah, noma sana.